Simu ni kifaa ambacho hatuwezi kuepuka, lakini unajua kuwa matumizi ya simu ni hatari kwa afya yako, wanaoathiriwa sana wakiwa wanaume na hasa kusababisha utasa kwa watoto wachanga. Willy Lusige anaarifu.
Finya, finya tu, finya tu.
Simu za rununu ni mfano mzuri wa mafanikio ya kiteknolojia, kifaa ambacho kwa sasa hatuwezi kukiepuka. Lakini kadri siku zinavyosonga, utafiti umeonyesha kuwa simu za rununu ni hatari kwa afya za watumiaji wake, wachache wakifahamu.
Mi husikia hii huleta kansa na vitu kaa hizo, but siko sure, ni kusikia tu.
Wanaoathirika zaidi wakiwa watumiaji wa jinsia ya kiume, simu hizi zikiwa miongoni mwa sababu zinazosababisha utasa.
Kwa wanawake madhara bado haijafanyiwa utafiti vizuri, lakini kwa wanaume inasemekana wakitumia simu za rununu kwa muda mrefu, kuna wale ambao wanapata athara kwa sperms. Yaani zile sperms zinakuwa na motility, zinasonga polepole. Kwa hivyo inawezekana inaweza sababisha utasa kwa wanaume.
Wengi hawajafahamu kuwa baadhi ya matatizo ya kiafya kila siku hutokana na matumizi ya simu.
Wakati unatumia simu ya rununu kwa muda mrefu, sababu ya ile mwangaza ya screen, watu wengi wanapata kichwa kuwauma wakitumia zaidi ya masaa 2 au saa 1. Na pia usiku watu wengi wanakuwa kwenye tovuti ama kwenye social media, wako Facebook, Twitter. Kwa hivyo inaathiri pattern yao ya usingizi.
Je, ni kweli wanavyosema baadhi ya watafiti kuwa simu za rununu zina uwezo wa kusababisha saratani ya ubongo?
Utafiti ambao umefanywa umeonyesha kwamba sio kweli, sababu wale wagonjwa ambao wamefuatiliwa wakiwa na saratani za ubongo hakujakuwa na uhusiano wowote na utumizi wa simu za rununu. Ijapokuwa hatujui wakati ujao utafiti utaonyesha nini.
Zipo njia bora za matumizi ya simu ili kupunguza hatari ya miunzi, mojawapo ikiwa ni kuziweka mbali nasi. Baadhi ya mataifa ulimwenguni yamepiga marufuku kujengwa kwa milingoti ya simu karibu na makaazi.
Milingoti mara mingi inasababisha kichwa kuuma ama migraines, na watu wengine wanapata shida kama za usingizi ama shida za macho. Kwa hivyo milingoti hiyo inapaswa kuwa mbali na mahali ambapo watu wanaishi.
Miongoni mwa njia bora zaidi za matumizi ya rununu zilizopendekezwa ni matumizi ya visikizi almaarufu earphones.
Ukitumia simu ikiwa mbali, ile mionzi ambayo inafika kwa mwili ni kidogo. Kwa hivyo kutumia headphones ama speaker ni njia nzuri sana ya kujizuia na madhara ya simu.
Jambo la msingi likiwa kupunguza muda tunaojihusisha na simu hizi. Wanaume wakishauriwa
Labda kutumia mifuko ya simu, sababu wanaume mara mingi hawabebi mifuko. Lakini labda ukiweka hiyo simu kwa mfuko wake, ama wakati unajibu simu unajaribu unatumia speaker ama earphone, inapungua ile mionzi ambayo mtu anakuwa inafika kwa mwili.
Simu ni kifaa ambacho hatuwezi tukakiepuka katika majukumu yetu ya kila siku, lakini manufaa yake na madhara yake yanategemea jinsi unavyotumia simu yenyewe.